Yes, hii ni JAhctive TV. Hujambo na karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kuendelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lakini shukrani pia kwako ambaye ndo kwa mara kwa kwanza kabisa unajiunga nasi katika channel hii. Hakikisha umegusa neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo litakufanya wewe mwanafamilia na kuweza kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa kupitia channel hii ya JAhctive TV. Ebana, moja ya story ambayo inazungumzwa ni kumuhusu nyota wa klabu ya Pyramids ya pale nchini Misri, Fiston Kalala Mayele, ambaye alitakata sana akiwa nchini Tanzania akichezea klabu ya Young Africans, na mwisho wa siku utakumbuka pia pajuzi limeibuka sekeseke likimuhusisha nyota huyo na klabu yake ya zamani Young Africans, yakikiri ya kwamba ametupiwa majini na klabu hiyo ambayo alitoka, jambo ambalo limefanya yeye kushindwa kufanya vizuri ama kuwa na mwendelezo mzuri wa performance yake katika timu hiyo mpya ambayo aliuzwa na Young Africans kwenda katika klabu ya Pyramids kwa ajili ya kwenda kuichezea timu hiyo. Lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo, imeonekana kwamba ameshindwa kuendeleza kipaji ama kiwango ambacho alitoka nacho Young Africans, ambapo alisaidia pia timu hiyo ikiweza kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na akaweza pia kutakata kama mfungaji bora na akaingia kwenye kinyang'anyiro cha wale ambao wanawania tuzo za CAF Confederation Cup. Lakini mwisho wa siku sasa Fiston Mayele, kuna taarifa ambazo zimetoka hapo jana zikimhusisha nyota huyo kwamba ameandika barua na kuikabidhi katika klabu yake ya Pyramids akiomba kuvunjiwa mkataba na kuondoka haraka iwezekanavyo kikosini hapo, kwa sababu kwa sasa hana furaha na mfumo ambao anauishi katika klabu hiyo, akieleza kwamba bado kuna mashambulizi ambayo anayapata na yeye mwenyewe anashindwa kufanya vizuri kutokana na vile ambavyo alitarajia kwamba huenda angeweza kufanya kama ambavyo alifanya akiwa Young Africans. Kwa hivyo hata hivyo, licha ya kuuzwa kwa dau kubwa kweli kweli, bado ameshindwa kutakata na kuonyesha uwezo wake katika klabu hiyo. Sasa hii inamlazimu yeye kuweza kuandika barua na kuomba kuondoka. Lakini hata hivyo pia hii ikihusishwa na kiwango chake kushuka pia ikitajwa ni mara baada ya kuondoka kwa kocha ambaye alipigania usajili wake na akahakikisha kwamba mkongomani huyo anatua katika klabu ya Pyramids, basi kocha huyo na yeye alipigwa chini, na mwisho wa siku basi baada ya Fiston Mayele kubakia pale amekuwa ni kama ana mangamanga tu, kwa sababu hana kile ambacho anaweza kukifanya tena kizuri, wala hakuna ambaye anaweza kusimama upande wake wala kumtetea. Kikiri pia kule Uarabuni, basi ubaguzi umekuwa ukichukua nafasi kubwa zaidi pindi ambapo unaonekana hufanyi vizuri. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linamfanya Fiston Mayele kukosa amani ya kusalia katika klabu ya Pyramids ya pale nchini Misri, na hivyo akiwasilisha barua katika klabu hiyo kuweza kutaka kuondoka. Miongoni mwa taarifa ambazo zimekuwa zikizungumzwa, inaelezwa kwamba Fiston Mayele ametaka kuondoka katika klabu hiyo, lakini licha tu ya kutaka kuondoka, mshambuliaji huyo wa zamani wa klabu ya Young Africans Fiston Mayele amewasilisha barua rasmi kwenye Menejiment ya klabu ya Pyramids kwa ajili ya kuhitaji kusitishiwa mkataba wake na kuondoka haraka iwezekanavyo. Vyombo mbalimbali vya habari kutoka nchini Misri vimeripoti ya kuwa Fiston Mayele hana furaha kuitumikia tena Pyramids na ameshafanya mazungumzo na Pyramids na anahitaji basi kuweza kwenda kupata changamoto nyingine wakati akiondoka katika klabu hiyo. Lakini taarifa za kuaminika ni kwamba Fiston Mayele anautaka usimamizi wa klabu ya Pyramids nchini Misri kuweza kusitisha mkataba wake. Fiston Mayele pia akihitaji ya kwamba anahitaji kwenda kutafuta maisha mengine nje ya klabu hiyo, lakini pia nje ya taifa la Misri ama nje ya mataifa ya Uarabuni, kwa sababu akiamini kabisa kwamba huko anashindwa kufanya vizuri zaidi. Lakini wakati amechunguzwa Fiston Mayele, chanzo cha yeye kutaka kuondoka hapo anasema ni kukosa amani. Anasema klabu ambayo alikuwa akiitumikia awali ilishindwa kumuuza kwa moyo mkunjufu, kwa moyo mmoja. Kwa hiyo anaamini kile kitu ambacho kinawasumbua ni kwamba walimuachia, lakini bado walikuwa wanamtaka. Basi hiki ndicho kitu ambacho kinamfanya hata yeye kushindwa kufanya vizuri kila anakoenda. Kwa hiyo pengine Yanga bado wameendelea kumshikilia, ama hayo majini ambayo anatupiwa na Young Africans ndio anamfanya yeye anakwama, ama inakuwaje? Pia ni moja ya jambo ambalo linaendelea kuzungumzwa ama kujaribu kuona kwamba inakaa namna gani vipi. Lakini ipo barua ambayo uongozi wa klabu ya Pyramids wenyewe pia wameweza kuiandika na kuthibitisha ya kwamba wamepokea taarifa kutoka kwa mshambuliaji wao Fiston Kalala Mayele, raia wa DR Congo, akiomba kuvunjiwa mkataba wake katika kikosi hicho na kuweza kuondoka katika klabu hiyo.
Fiston Mayele katika barua ambayo ameiandika ametanabaisha kwamba hana amani ya kuendelea kusalia hapo na yeye anahisi kwamba ni wakati sahihi wa kwenda kutafuta maisha katika vilabu vingine au mataifa mengine. Katika barua ambayo Pyramids wenyewe wameibainisha, wanasema kwamba nyota wao Fiston Mayele anasema pia anaona kabisa kwamba upepo umemkataa kwa sasa na kiwango chake bado hakijakaa standard. Kwa hivyo anaomba kwenda kukaa nje ya soka kidogo akijaribu kuboresha kiwango chake ili kurejea tena katika swala zima la ushindani. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho amekiandika. Lakini uongozi wa Pyramids unatathmini mkataba wa Fiston Kalala Mayele kwa sababu mchezaji mwenyewe ameshaomba kuondoka, basi wao kama club wanasema kwamba watafanya kila liwezekanalo kuona kwamba tathmini ya mkataba inazungumza nini, vipengele vya kimkataba, na ikiwa pia mchezaji anavunja basi nini ambacho kinafuatwa ama taratibu gani ambayo inafanyika ili mwisho wa siku basi star huyu aweze kupewa mkono kwa heri katika klabu hiyo ya Pyramids. Lakini licha ya hicho ambacho kinaendelea huko kufukuta, inaelezwa bado Fiston Mayele yupo kwenye rada za viongozi wa klabu ya Simba na wanatamani siku moja nyota huyo apate nafasi kuongoza safu ya ushambuliaji wa timu hiyo. Utakumbuka tu hivi kati juzi kati hapa wakati Fiston Mayele akiwa hapa nchini Tanzania aliweza kukutana pia na CEO ama ofisa mtendaji wa klabu ya Simba Imani Kajula, wakaonekana kuzungumza mengi kweli kweli, na taarifa zikasema ni mipango na klabu ya Simba inahusishwa kwamba wenyewe ndio wanayomforce yeye aweze kuvunja mkataba ili waweze kumpata katika kikosi chao. Kwa pengine hii inakuwaje, lakini taarifa zilizotoka hapo jana zinadai kuwa nyota huyo raia wa zamani wa Young Africans ameomba kuvunja mkataba rasmi na klabu ya Pyramids anayeitumikia kwa hivi sasa. Na hii ilikuwa ni taarifa ya kwamba kuona kama Simba wanaweza kumpata nyota huyo ikiwa anaweza kuachana na klabu ya Pyramids. Na inaelezwa kwamba baada tu ya aliyekuwa kocha wa Pyramids ambaye alipendekeza Fiston Mayele kusajiliwa hapo, hapa nikimzungumzia kocha ambaye alikuwa akifahamika kwa jina la Jaime Pocheo, ambapo safari yake iliishia hapo baada ya kuvunjiwa mkataba. Basi kocha mkuu wa Pyramids alipewa mkono wa kwaheri na uongozi wa klabu hiyo, lakini tetesi za kuondoka pia kwa kocha huyo ziliibuka muda kidogo baada ya kufungwa na Mamelodi katika mchezo wa CAF Champions League na katika ardhi ya nyumbani kwa Misri. Sasa baada ya mchezo huo, kiongozi huyo wa ngazi ya juu alisema yafuatayo kwamba hii haiwezekani na haikubaliki kabisa. Tuna wachezaji wazuri sana, tumefanya uwekezaji mzuri mno hasa eneo la ushambuliaji, lakini cha ajabu timu haitengenezi nafasi wala kufunga magoli mengi. Tunatakiwa kuwajibika na kuondokana na hii hali mara moja ili tuweze kurejea kwenye ubora wetu. Haiwezekani timu yetu ina watu kama Mayele na Fajia Lakay na bado ikawa ina struggle kupata matokeo. Lakini ukiangalia timu inayocheza ama inavyocheza pia haivutii kabisa, huoni ili hali timu ya kucheza vyema na kutaka matokeo inabidi tubadilike haraka iwezekanavyo. Haya maneno ambayo aliweza kuyazungumza kocha mkuu wa klabu ya Pyramids Jamia kabla hajaweza kufukuzwa katika kikosi hicho. Lakini kumbuka awali yeye ndiye alimtaka Fiston Mayele kusajiliwa katika kikosi hicho. Sasa licha ya kusajiliwa kwa Fiston Mayele, lakini baada tu ya kuondoka kwa kocha huyo ni kwamba nyota Fiston Mayele amekuwa hana uhuru katika kikosi hicho. Lakini sasa inaelezwa kwamba striker huyo wa zamani wa Young Africans Fiston Mayele amekuwa gumzo kutokana na ligi ndogo aliyoanzisha na mashabiki wa klabu hiyo juu ya kushuka kwa kiwango alichonacho katika timu ya Pyramids. Na hata hivyo imebainika mdudu anayekwamisha mkongomani huyo kushindwa kuwika katika timu tofauti tofauti alivyokuwa hapo Jangwani, tofauti na alivyokuwa Young Africans. Mayele alitumikia Young Africans kwa misimu miwili na kutwaa nayo ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara, ngao ya jamii na kombe la Azam Sports Federation Cup mara mbili na kucheza pia fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Sasa ameanzisha malumbano na wanayanga kutokana na kushindwa kuweka kwa Pyramids, lakini imebainika mchawi anayemtibulia nyota huyo wala sio wanajangwani. Ushindani wa namba baina yake na Msauzi Fajia Lakay ambao ndio unaelezwa kumkwamisha Mayele kulinganisha na alivyokuwa Young Africans alipojitengenezea ufalme katika kikosi hadi anapoondoka kwenda Misri kujiunga na Pyramids. Katika mashindano yote Mayele ambaye ameitumikia katika dakika 1153 alihusika katika mabao matano tu, manne ya ligi ya Misri huku moja likiwa la upande wa ligi ya mabingwa Afrika ambayo Pyramids imeishia hatua ya makundi. Kwa upande wa mchezaji anayechuana naye kwenda eneo hilo la ushambuliaji la Pyramids, Lakay ameitumikia katika dakika 1416, amehusika katika mabao 7 na akifunga matano akiwemo mawili ya ligi kuu ya Misri na mengine katika kombe la ligi kuu, huku pia akitupia moja katika ligi ya mabingwa barani Afrika na akitoa assist 2. Kwa hiyo Mayele alikuwa mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara akifunga mabao 17 msimu uliopita akilingana na Saido Ntibazonkiza za Simba, lakini akitupia 7 kwenye kombe la shirikisho Afrika kuanzia makundi hadi fainali, huku kwenye hatua ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika na play-off ya shirikisho alifunga jumla ya mabao 7. Sasa wakati anasajiliwa Pyramids alimkuta Lakay kikosini, ambaye naye takwimu zake zilionyesha alifunga mabao 12 katika mashindano yote huku akitoa assist 4. Kwa hiyo Mayele alisajiliwa Pyramids na kocha Jamie Pacheco alivutiwa na umahiri wa striker huyo wa zamani wa AS Vita Club, akaamini mshambuliaji huyo anaweza kuongeza makali kwenye kikosi hicho. Lakini mabadiliko pia benchi la ufundi yamewafanya washambuliaji hao wote kuwa na nafasi sawa kwenye kikosi hicho. Kocha Pocheo alifutwa kazi Februari 5 mwaka huu, na hapo ndipo balaa likaanza, kwani kocha aliyekuja kuchukua nafasi hiyo amewacha mlango wazi kwa wachezaji wote, kila mmoja apambane na hali yake ili amvutie kikosini. Hapo ndipo Mayele akaanza kupata kibarua, na inaelezwa ya kwamba kocha bado hajaelewa kiwango cha Fiston Mayele, kwa hivyo pengine akapewa mkono kwa heri. Lakini baada tu ya kusikia taarifa hizi, yeye mwenyewe ameshajiwahi na kusema ya kwamba anahitaji kuvunjiwa mkataba, ni kwamba haelewi wala hana amani ya kuendelea kusalia katika kikosi hicho. Sasa hili unalitazama vipi? Basi utatuandikia maoni yako hapa na sisi tutayatazama na kuyazingatia katika taarifa yetu ya hapo baadaye. Kumbuka hii ni JAhctive TV, endelea kutufuatilia kwa sababu sisi ndio ambao tumekuchagua na tutakuhudumia.